Kilimo ni utajiri, kila mtu atalima. Hii ni kauli mbiu ya maonesho ya Nane Nane kwa mwaka 2024. Alfatah TV tupo katika viwanja vya maonesho ya kilimo hapa Kizimbani. Tumekuja kuzungumza na wakulima, watueleze kwa kiasi gani kilimo kimekuwa fursa kiupande wao.
Shamba darasa hili hasa linajihusisha na utoaji wa elimu kwa wakulima katika kupata teknolojia mpya na mbinu mpya na za kisasa katika kulima mazao mbalimbali hususan ya mboga mboga. Tuna mazao mengi ya mboga mboga, tukianzia tuna Chinese, tuna mnavu, tuna Swiss chard, tuna mazao mengine lakini kama alizeti, mahindi, biringanyi. Lakini kitu kingine muhimu tuna miche kama mipapai ambayo pia imekuwa ni fursa nzuri kwa vijana kujipatia kipato, kwa sababu ulimaji wake unachukua muda mfupi na unaweza kupata faida kubwa pia. Sisi kama sisi, malengo ni kusaidia vijana. Kwa hiyo tunavyoona vijana wamefanikiwa, sisi ndo hayo ndo mafanikio yetu. Kwa elimu ile inayofika katika jamii ndo sisi tunapima kama mafanikio, kwa sababu lengo kuu la kituo ni kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi.
Maonesho ni fursa. Tunawafunza vijana kupitia maonesho hadi makambini kwetu, sawa, lakini kwa maonesho haya tumetoa fursa za, tumeongeza kidogo kwa sababu tulikuwa tunamwangalia mwananchi wa kawaida, tunamwangalia kijana, lakini sasa tunamwangalia mpaka na yule mwenye uwezo. Kama utaangalia pembeni yangu hapa kuna bustani pale. Ile bustani ile tunasema city agriculture. City agriculture maana yake ni kilimo ambacho kinalimwa mjini. Pengine umeweka tiles zako, lakini pamoja na kwamba una tiles huna ardhi, ukaweza kulima na ukavuna vizuri. Kwa hiyo wananchi wote wa Zanzibar na walokuwa si wa Zanzibar tunawaalika waje watuangalie. City Zanzibar ipo.
Sisi tumejikita zaidi na mazao ya mboga mboga kama vile tungule, pilipili design hizi. Tuna cherry tomato ambazo ni tungule ndogo ndogo kwa ajili ya saladi na kula hivi hivi moja kwa moja. Tuna mazao pia kwa ambayo ni opportunity yanatumika zaidi kwenye masuala ya lishe. Kilimo ni fursa, na kauli mbiu ya mara hii ya maonesho kwamba kilimo ni utajiri na kila mmoja atalima.
Bila shaka mtazamaji, umeweza kushuhudia na kuona mwenyewe hali halisi ilivyo katika sekta ya kilimo. Lakini pia tumeweza kuongea na mtafiti, ameweza kutoa neno kwa wakulima.
Katika kazi zetu hapa taasisi, kazi kubwa ni kufanya utafiti, tafiti mbalimbali za mazao ya kilimo, ya tafiti inahusu mazao ya misitu, na vile vile tunafanya tafiti ya sayansi ya chakula. Unajua wakulima wetu wanazalisha, na wanapozalisha inakuwa kuna changamoto mbalimbali, hususan kwenye ardhi. Ardhi hivi sasa imepoteza ubora mkubwa sana. Kwa mkulima tunamshauri anapotaka kulima ardhi yake, kwanza lazima ichunguzwe, kwa sababu kuna virutubisho mbalimbali vinahitajika na mimea mbalimbali. Mfano kwa upande wa mihogo kuna virutubisho vya NPK ambavyo vinahitaji ili mhogo kukua, na mboga mboga pia kuna virutubisho vingine ambavyo vinahitaji mimea kukua. Kwa hiyo mkulima anapotaka kuanzisha kilimo chake chochote, uzuri kwanza aichunguze ardhi yake. Na sisi hapa kama taasisi tunayo maabara yetu ya udongo ambayo unafanya uchunguzi huo wa kutizama virutubisho kwenye ardhi ili mkulima ajue ardhi yake ina shida gani.
Baada ya kuzungumza na wakulima pamoja na mtafiti, lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi uendeshaji na utumishi kutoka Wizara ya Kilimo, naye ameweza kutuelezea maandalizi mazima ambayo serikali tayari imejiandaa.
Lengo la maonesho haya, kuna malengo kama matatu makubwa. Lengo la kwanza ni kujifunza, kutoa elimu. Hizi zote unazoziona hapa ni demonstration plots. Tumegawa haya maeneo, tunawaleta pamoja wataalamu wa kilimo ili kutoa taaluma kwa jamii inayojihusisha na sekta ya kilimo. Na tukisema kilimo tunakusudia kilimo, ufugaji na uvuvi pia inaingia, na hifadhi pia ya misitu. Hizi zote kwa pamoja, hii ndo sekta ya kilimo. Lakini la pili ni kuona fursa zilizoko katika sekta ya biashara inayohusiana na bidhaa za kilimo. Ukifika hapa, manake hapa watakuja wafanyabiashara Na wanaolima pia watakwambia kwamba mimi nina passion fruits kwenye shamba langu, mimi nina mahindi kwenye shamba langu. Kwa hiyo wafanya biashara wakija hapa wanaziona zile fursa. Je, haya yanapatikana wapi? Kwa mfano mtu hapa akifika anasema anaziona tikiti, atakwambia yule aliyeandaa zile tikiti kwamba na shamba langu Bungi la tikiti, tafadhali njoo. Kwa hiyo tunatoa pia fursa za kuwakutanisha wakulima na wafanyabiashara. Na lengo la tatu jingine kubwa sana ni kushawishi na kuonesha fursa za ajira zilizopo kupitia sekta ya kilimo. Na hii inakuja pia kutokana na Mheshimiwa Rais alipoahidi kwamba atatengeneza ajira 300,000 katika kipindi chake. Alinadi hii katika ilani yake ya uchaguzi ya 2025. Sisi sasa sekta ya kilimo tumekuja na strategy hii ya kuonesha hasa kundi la vijana kwamba kuna fursa katika sekta ya kilimo, unaweza ukalima na ukajitengenezea ajira, pengine hata na kufuta yale mawazo lazima niajiriwe katika sekta za serikali.
Bila shaka mtazamaji, umejionea kwamba kilimo ni ajira, kilimo ni fursa. Maadhimisho haya yanatarajiwa kufunguliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi siku ya Jumamosi tarehe 3 katika viwanja hivi vya maonesho Kizimbani. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi ni mimi Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Mzee Haji, haya unafanyaje hapo? Au unatuongezea spidi ya maji?
Hapana Bifati. Hapa niko na mtaalamu ambaye amekuja kutuelekeza namna ya kufunga hiki kifaa kwa ajili ya kuwekea dawa ya kutibu maji.
Makubwa haya. Na maji sasa hivi pia yanatibiwa?
Ndiyo.
Haya. Sasa nifahamisheni, yanatibiwa vipi haya maji?
Hichi kifaa unachokiona hapa tunatumia kukifunga hapa, alafu tunatia dawa hapa ambayo tena yanapandishwa kwenye tenki. Dawa tunazotumia ni hizi hapa, zinaitwa Aqua Tabs. Ukiwa una tenki la lita 1000 utakata robo tu, utasaga kidonge chako na utaweka kwenye hichi kidubwesho.
Hapo.
Ikiwa lita 2000 nusu, ikiwa lita 3000 nusu na robo. Kuanzia lita 4000 mpaka 5000 basi utaweka kizima hivi. Lakini kuanzia lita 10,000, 8,000 tutaweka vidonge viwili. Tunatumia vidonge hivi kutibu maji kuanzia lita 1000 mpaka lita 25,000.
Aha. Hapo sasa mtaalamu umenifumbua macho. Hey, kwa kweli watu wamepiga hatua. Sasa kwa hawa waliokuwa hawana matenki na maji yao hayajatibiwa kama hivi, watafanyaje?
Katika matumizi ya nyumbani tuna vidonge vidogo hivi kwa lita 10 mpaka lita 20. Kwa hiyo kama una ndoo ya lita 10 utakata nusu, utasaga vizuri, utaweka kwenye maji, utachanganya, utafunika vizuri. Baada ya dakika 30 itakuwa tayari kwa matumizi. Lita 20 kidonge kizima hicho.
Aha.
Lakini vile vile kumbuke hata yale matangi makubwa lazima kidonge kisubirie kwa dakika 30, nusu saa ili aweze kutumika.
Mambo mazuri. Mzee Haji, kwa kweli umefanya jambo la busara sana, kwa sababu watu kama nyinyi wapo wachache sana ambao wanawajali watu wanaochota maji katika maeneo yao.
Naam.
Hapo umefanya jambo la msingi.
Asante.
Na si hayo tu. Hivi sasa hivi mi halipo la kuniweka, maana nitakuwa balozi wa watu wengine.
Kawaambie, kawaambie.
Ewe mwananchi, hakikisha unayatibu maji yako ili kujiepusha na maradhi mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na matumbo ya kuhara. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya ya mazingira kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF.